Bwana, niko na shabiki wa Simba Sports Club Nando. Tuzungumzie mchezo wa Kombe la Mapinduzi ambapo Simba Sports Club wameshinda kwa goli 3-1 dhidi ya JKU. Mambo vipi kwanza?
Safi safi.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Bwana, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante asante. Ya ushindi ni lazima. Ulikuwa ushindi lazima.
Bwana, leo mmemtambulisha mchezaji mpya Salehe Karakaba na ame first touch anafunga goli. Ni mchezaji wa aina gani?
Yule mchezaji mkubwa ni mchezaji ambaye anaendana na Simba. Umeona amefanyiwa sabu, yani mpira wake wa kwanza kugusa amefunga. Amezidisha kabisa, anastahili kabisa kuja Simba. Yeah.
Timu ya wakubwa.
Timu ya wakubwa.
Performance yake na kuridhisha kwenda kwenye michuano ya klabu ligi ya mabingwa barani Afrika?
Ya, mpira ni mchezo wazi. Ameonekana uwanjani amefanya vitu vikubwa. Ya, pale Simba tumepata mtu. Tumepata mchezaji atatusaidia katika mashindano makubwa yote. Ya.
Unaweza kumlinganisha na Shekani?
Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Ni tofauti kabisa.
Tofauti kabisa, yani ni madaraja mawili tofauti kabisa. Ya.
Bwana, ushindi wa leo 3-1 dhidi ya JKU kutokea pale Zanzibar umeupokeaje kama shabiki wa Simba?
Mimi nimepokea vizuri. Nimefurahi. Ingawa kipindi cha kwanza tuliachia wale watoto wachezecheze kidogo, wakajionao wakubwa, wakajifananisha na Simba. Kweli basi tukasema ngojeni muone Simba ni nani na JKU ni nani. Tumerudi kipindi cha pili, tumefanya mambo, tumepata goli 3.
Watani wenu mechi ya kwanza walishinda goli 5 dhidi ya Jamhuri. Nyinyi mmeshinda goli 3-1 ingawa kipindi cha kwanza mlikuwa hampo vizuri. Kuna tofauti gani hapa?
Watani hawajashinda goli 5, watani wamepewa zile goli 5. Kweli ila ilikuwa mechi. Mechi gani? Hebu angalia mechi leo. Hii ndio mechi. Imechezeka mechi. Mpira umepigwa kwenye Simba, mpira umepigwa JKU. Ile mechi. Magoli yote yamepatikana kwa misingi ya mpira. Magoli yote yanaonekana kabisa, ile passes zinapigwa vizuri, magoli yote manne yale yaliyofungwa yametafutwa. Lakini unajua kuangalia mechi ya jana, wewe mchezaji bora wa mechi Ngushi kweli? Kwa serious bro. Ngushi awe mchezaji bora wa mechi. Ngushi huyu, Ngushi huyu ambaye anaingizwa sababu na anatolewa hapo hapo, awe unasema ni ilikuwa mechi. Ile ilikuwa mechi.
Lakini kafunga goli 2 bwana.
Sawa, ndio maana kwamba ile ilikuwa mechi. Hao walicheza nao wenyewe kwanza wanashika nafasi ya ngapi? Wachezaji gani, aina gani? Huyu mchezaji atakutuliza mpira tu ajui, hawezi. Unasema kuna timu. Na hisi wenzetu wameomba tu wapangiwe na timu vile timu rahisi wao waonekane nao timu nzuri, lakini hamna kitu. Hakuna mechi. Toka mashindano ya Mapinduzi yaanze, mechi nzuri ni leo.
Toka mashindano?
Yaanze ya mwaka huu, mechi nzuri ni leo.
JKU yuko nafasi ya kwanza naongoza ligi.
Ndio.
Mmekutana na bingwa kweli kweli, I mean mshindani wa kweli.
Na alishiriki mpaka mashindano ya kimataifa JKU, shirikisho sikacheza. Ina maana ni timu nzuri kuliko timu zote pale Zanzibar.
Tofauti na Jamhuri.
Kabisa. Sasa Jamhuri timu gani? Jamhuri hamna timu pale.
Lakini mimi na swali moja, mashabiki wa Simba Young Africans anaposhinda goli 5 mnasema mkutana na timu dhaifu. Kwa nini hili hamtaki kukubali ubora wa Young Africans?
Mashabiki wa Simba sisi tunasema Yanga akishinda goli 5 anakutana na timu dhaifu, ni kweli. Na sisi zile goli 5 walizozifunga Yanga ndio goli 5 ambazo wanazishikilia kuliko goli 5 za timu yoyote, kwa sababu zile 5 za Yanga zilikuwa za mchongo, yani zile wamezitafuta sana za mchongo, zile zilikuwa za kwenye uwanja.
Na hizi za leo, za jana?
Sasa jana za si timu rahisi, timu simple. Ina maana timu yani ile timu hata ingecheza timu yoyote, hata ungepeleka Mtibwa, ile timu ingefungwa.
Wangekutana na JKU vipi?
Yanga kutana na JKT, JKU sijui hao.
Mliokutana na nyinyi leo?
Yanga asingetoka. Mimi nakwambia ngoja Yanga acheze na JKU, akutane na JKU tuone kama atapanga kile kikosi. Kama hajaita wachezaji wao wote, wataitwa yule aliyetimu timu ya taifa Pacome, ataitwa Max, sijui ataitwa sijui nani, wote wataitwa wale wote. Wote.
Wote wanarudishwa.
Wote nakwambia watakuja kucheza pale. Unafikiri Simba tungepanga kikosi dhaifu ingekuwaje hapa? Sisi tumecheza na timu bora, ingawa sisi ni bora zaidi yao. Yeah.
Maana kipindi cha kwanza Benchika alionekana kuwa na hasira fulani kwa wachezaji kipindi kile wakati wanavyocheza. Mtu akikosea akifanya kosa kidogo anawaka kweli kweli. Kocha ana hamu na matokeo.
Tena anamna matokeo kwa sababu Simba ni timu kubwa. Huwezi kukosa matokeo kwa timu kama JKU. Ya sasa ukikosa na matokeo kama, yani ukikosa matokeo kwa timu kama JKU utapata matokeo wapi? JKU kama hiyo timu ndogo unaipiga kama tumepiga goli 3 safi kabisa. Yaani leo kabisa hapa safi kabisa. Leo ni mwaka mpya tumeanza vizuri kabisa na goli 3 safi kabisa.
Bwana, mimi kwa sasa sisikii kelele za Chama. Chama amesimamishwa kwa utovu wa nidhamu, lakini mashabiki mmetulia. Mpo tayari kwa lolote kuhusiana na Chama?
Simba hii akitoka mtu anaingia mtu. Chama sio mchezaji mbaya. Chama amefanya mazuri sana pale Simba. Lakini sasa hivi sisi tunataka mchezaji mwenye nidhamu. Sawa, sisi ile bila Chama haiwezekani, si bila nani haiwezekani, hiyo haipo kabisa sasa hivi. Yeah.
Na ndio maana Chama hayupo kimya na watu tunapata matokeo kama kawaida. Lakini sio Chama sio mchezaji mbaya na ni mchezaji muhimu kweli Simba. Lakini sasa sisi bila mtu fulani sasa hivi sisi haipo kwetu.
Nyinyi hamna.
Sasa hivi kata mti panda mti. Yeah.
Tutegemee kumuona Salehe Karakaba kwa viwango vingine zaidi ya leo.
Yule jamaa ni mchezaji mzuri sana na akipata nafasi anakuwa mchezaji mzuri zaidi na anaonekana ana vitu, yani anaonekana mguuni kuna kitu pale. Na Benchikha kashamuona na mechi inayokuja naisha ataanza. Na akianza lazima afunge. Mimi nakwambia mashindano mpaka yanaisha. Naisha atakuwa mfungaji bora. Yeah.
Atakuwa mfungaji bora.
Yeye anacheza winga lakini ndio.
Mashindano ya Kombe la Mapinduzi.
Yeye ndo atakuwa mchezaji bora.
Wengine wakasema kwamba huyu anaweza kuleta challenge kwa wachezaji waliopo pale first 11 ya Simba.
Inawezekana. Mpira si mchezo wa wazi. Na unachokifanya uwanjani kocha sana anakiona. Ukifanya vizuri ndio unapangwa. Mpira si Simba mna figisu figisu. Ukifanya vizuri ndio unaanza. Sio kama wenzetu. Yaani wenzetu leo anapigwa mchezaji anampigia simu kocha. Bwana kocha nipange 1 2 3 nipange. Sasa sisi hapana. Wewe fanya uwanjani, unachokifanya katika mazoezi, ufanya vizuri ndio utapata namba.
Kwa hiyo kwa leo kiufupi umeridhishwa na performance ya Simba chini ya Benchikha?
100% kabisa. Usimuone JKU alipo, yani kipindi cha kwanza tuliwaachia kwanza. Kwa sababu Simba walikuwa wanacheza kama dharau. Lakini kipindi cha pili Simba akasema ngoja ngojeni kutuonyeshe kwanza. Tumeonyesha JKT tunaona. Walipotea kabisa.
Walipotea.
Ya walikimbiana kabisa. Wewe fa mchezo nini? Wewe Simba hiyo fa masiala nini?
Simba sasa hivi hamna mchezo.
Simba hii hatari. Hatari. Hatari na robo na nusu kabisa.
Tunategemea, tunasubiri usajili unaofuata yule Mkolombia vipi?
Wewe mtu anatoka Colombia anakuja kucheza Tanzania, alafu ni Simba. Wanafikiri kitu kidogo. Kwa sababu wa Colombia, sio Argentina, sio Brazil, wote yani walikuwa washazoeleka wanaenda Mamelodi Sundowns. Lakini sasa hivi sasa sisi tunaweka bato na Mamelodi sasa kwa wachezaji hao. Sasa wewe unafanya masiala nini?
Hamfanyi bato na timu zingine zingine.
Bosi Moka amua. Yaani sisi hatuna bosi wa kubabaika babaisha sisi, sijui bosi sijui nani sijui nani nani, hakuna sisi. Sisi bosi wetu kaamua, weka kitu, lete kitu. Pesa ipo. Hakuna maneno, hakuna bla bla.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Yeah.
Naona nani mchezaji ambaye amekufurahisha kwenye mchezo wa leo?
Wachezaji karibia wote wa Simba lakini golikipa Ayub Blackred, yule bonge la kipa bro.
Ayub Black. Ayub Black.
Yeah.
Goli gani bora kwako katika magoli ya matatu?
Magoli yote ni bora. Magoli yote ni bora kwa sababu magoli yote ni mazuri, magoli yote yametafutwa kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele, mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Yeah.
Tunaweza kusema timu ya Benchikha chini ya Benchikha ina mabadiliko yote mpaka sasa?
Yeah, tena makubwa sana. Yaani mabadiliko makubwa. Mfano mzuri ukimwangalia Luis Jose Miquissone, amehusika katika magoli mawili leo. Ni mtu ambaye tulikuwa tunaona kwamba kiwango chake kidogo, kiwango kimeshuka, lakini leo ameingia, amehusika katika magoli, goli la kwanza, goli la pili. Au ukiangalia Moses Phiri alikuwa na yumba hapa katikati, lakini leo amefunga goli la kwanza, tena goli zuri, goli la mpira kabisa. Ya, uone kwamba ni hii Simba ya Benchikha ni Simba hatari. Ya.
Walikuwa wanasema kwamba huenda Luis Jose Miquissone akaondoka kwa mkopo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumpisha yule Mkolombia. Hadi sasa performance yake umeionaje? Mko tayari kumwacha?
Hapana, atafuta mtu mwingine. Luis Jose bado yuko vizuri. Leo amejizirisha kabisa. Na kitu kingine mimi nilikwambia, kitu kingine ni uwanja. Ya, huu uwanja naomba uwanja huu labda tucheze mechi za kimataifa katika uwanja huu. Huu ndio uwanja wetu. Huu uwanja huu ndio unaendana na sisi, lakini sio uwanja mwingine.
Sio Chamazi.
Sio Chamazi. Chamazi hapana.
Hamtaki?
Hata kusikia hatutaki kabisa.
Yaani nyinyi na Chamazi hamtaki kabisa.
Yaani sisi na Chamazi, Simba Sports na Chamazi tofauti kabisa. Ya.
Unatamani muendelee kucheza hapa Zanzibar?
Kabisa. New Amaan Complex.
Naam.
Huu ndio uwanja wetu.
Sabi Onana ni kama Onana aliingia na kasi tofauti na kipindi cha kwanza. Unamzungumziaje Onana ambaye wengi walipiga kelele kuhusiana na yeye kwamba performance yake imeshuka? Kwa sasa Onana unaonaje mechi mbili za mwisho dhidi ya Wydad alikuwa yuko bora kweli kweli. Hadi sasa vipi?
Na nukuu,
Naam.
tulimuuliza Eto'o Phillips kuhusu Onana.
Naam.
Eto'o Phillips akasema Onana ni mali.
Aha.
Tukamchukua. Na mali inazidi kutupa mali. Nadhani umeona mwenyewe. Ingawa tu unaona tu mchezo wenyewe refa naye kidogo sometimes alikuwa upande wa pili, lakini sisi tumeonyesha na Onana ameonyesha ni mchezaji mkubwa kiasi gani. Ya, ni mchezaji wa kiwango cha juu kiasi gani. Ya.
Mohamed yule mshambuliaji vipi na performance yake?
Mohamed Musa. Mohamed Musa ni sio mshambuliaji mbaya. Tatizo tu huwa hapati tu nafasi mara kwa mara, lakini leo ameingia ameonyesha kabisa ni forward mzuri tu. Ya.
Bwana, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.